Leo tumekuja kuwaomba tarehe 28 mwezi wa 10 muendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi, kukipa dhamana ya kuendeleza kazi ya kulijenga taifa hili kupitia wawakilishi wetu, viongozi wetu tutakaowapa kazi ya kwenda kufanya maamuzi kwa niaba yetu, na maamuzi yenye busara na maamuzi yenye manufaa, yenye kuleta tija na kusukuma kasi ya maendeleo katika taifa letu. Nao ni Dr. Pombe John Magufuli, Doto Biteko na Shitobelo. Kwa wawili hawa leo tunao hapa.
Yetu ya Bukombe tumetoka mbali, tulikotoka hakuelezeki, hali ya kila huduma zilikuwa duni sana. Ukiangalia huduma za afya kwenye mkoa wa Geita, hii ndio wilaya ilikuwa ya mwisho mkoa wa Geita. Tulikuwa na zahanati mbili wilaya nzima, tulikuwa na vituo vya afya viwili wilaya nzima. Tena vituo vya afya vyenyewe vimejengwa miaka mingi sana. Kituo cha afya cha Uyovu kimejengwa mwaka 1969. Kituo cha afya cha Ushirombo kimejengwa wakati wilaya ya Bukombe ikiwa sehemu ya wilaya ya Kahama. Hakuna wakati tuliwahi kujenga kituo chetu cha afya, na bahati mbaya tunakwenda kwenye uchaguzi mwaka 2015 tukachagua kwa namna tulivyochagua, tukapata viongozi ambao hawakutuunganisha kujiletea maendeleo. Matokeo yake wakatuhubiri siasa ya kwamba yuko mtu anaitwa serikali ataleta kila kitu. Tukakaa watu wa Bukombe tukasubiri serikali atakuja alete kila kitu. Tukaenda likizo miaka 5 ya maendeleo, zahanati zikabaki mbili, vituo vya afya vikabaki viwili, high school tukabakiza moja ya Runzewe ambayo ni ya mwaka 1994, mimi nasoma darasa la 7. Tukaamua tukubaliane watu wa Bukombe, tuambiane ukweli, maendeleo haya hayaji kwa kumtegemea mtu anaitwa serikali, yanatokana na muungano wa wananchi na viongozi wanaowachagua wasukume maendeleo ili watu wa Bukombe waweze kupata maendeleo. Leo ninayo furaha kuambia watu wa Bukombe, wilaya yetu sio ya mwisho tena kwenye mkoa wa Geita. Ukienda kwenye barabara, tumetoka kwenye mtandao wa barabara wa kilomita 256. Leo wilaya ya Bukombe barabara zinazohudumiwa na serikali ni mtandao wa kilomita 1406. Hayo ni maendeleo makubwa hayakuwahi kutokea. Kwenye maji mwaka 2015 fedha ambazo zilitengwa na halmashauri, tena hapakuwa na fedha zilizotoka serikali kuu za miradi ya maji, ilikuwa milioni 320. Leo serikali imetuletea fedha bilioni 5 kwa ajili ya kuwapatia maji wananchi wa Bukombe. Ukienda Uyovu miradi ya maji inajengwa. Ukija Liamba Migongo miradi ya maji inajengwa. Nenda Bulangwa miradi ya maji inajengwa. Nenda Butinzya miradi ya maji inajengwa. Nenda mpako Chegete mpaka Mbuleka miradi ya maji inajengwa na watu wanapata maji. Ni kwa sababu wananchi wa Bukombe wameamua kujiletea maendeleo.
Ndugu zangu wapendwa, kwenu si mgeni sana, naweza nikasema mimi ni mtoto wenu mwenyeji, kwa sababu sio mara yangu ya kwanza. Mmeniamini kwa awamu tatu, hizo awamu mbili zote zimeisha, nimewatumikia ninyi. Lakini kutumika kwangu nilikuwa ninatumika kufuata maelekezo yenu, sijatumika kwa matakwa yangu. Lakini awamu ya tatu mmeniamini, wanachama wa Chama cha Mapinduzi, kwamba ninazo sifa za kuweza kuwatumikia tena awamu ya tatu. Lakini Mheshimiwa Biteko akasema haitoshi, huu mradi unaenda polepole mno. Akatuletea mifuko 100 ya simenti. Alifanya hivyo kwa maana moja, lengo lake ni kuunga juhudi za nguvu za wananchi. Tumeenda tumekamilisha boma, tukafunga na renta, lakini sasa lile boma likahitaji kupauliwa. Mheshimiwa Biteko akatupa mifuko ya simenti 150. Lakini watakuja wengine wanasema Biteko hajafanya kazi kwa sababu Hawafuatilii matukio. Lakini BITEKO huyo huyo akasema haitoshi, akatupatia mabati ya msauzi. Tena kwenye wilaya ya Bukombe ni kata ya Liamba Mgongo peke yake, kwa sababu huwa anasema Liamba Mgongo na wapenda mno. Alipotuletea yale mabati ya msauzi, tulikuwa tunahitaji mbao, lakini comrade Mheshimiwa mkuu wa wilaya na yeye Mheshimiwa BITEKO akatuunga mkono kwa ajili ya kutafuta magogo, tukapasulisha mbao, tukapaua. Lakini leo hii hatua inayofuata tunataka tupige lipu ndani na nje. Lakini hatua ya nne tunataka tujenge nyumba ya mtumishi. Kwa hiyo ndugu zangu, mkituamini mimi na BITEKO, kazi hiyo tunaifanya, na tayari tumeshaandaa ratiba na mipango yote tumeshaiandaa, kwa sababu sasa hivi ni wakati wa kuomba kura, tumesimamisha kidogo. Hebu tuaminini, mtupe kura muone tohodo kumale wiki, mtaona ile shughuli inafanyika pale.